Wapenzi wa kandanda hapa Kenya, kile kimefanyika leo, I think kwa wapenzi wa kandanda hapa Kenya, it is a progress, it is a positivity and it is a mileage to our team. Mpira huwa na matukio kama hayo. Mchezaji yoyote ama shabiki yoyote anapaswa kujua kwamba timu yake huenda ikashinda, ikashindwa ama ikatoka sare ama draw. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya matukio. Kujapo nimesikia Wakenya wengi sana wakielekeza kidole cha lawama kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kurudi Kenya na kuleta mazingaumbwe haya. Sijui ni pilka pilka gani ama sijui ni mitindo gani wametumia kufanya utafiti huo, lakini mimi naamini ya kwamba kando na kisirani za Rigathi Gachagua, hayo ni matukio ya kandanda. Kile ambacho ningemwomba Bwana Rais ni ya kuwa vijana hawa kwa kweli wamejituma sana, na baadhi ya yale ahadi ambazo uliwapa, tafadhali zile pesa ambazo tayari walikuwa wameshinda waweze kuzipata. Lakini kile ambacho napenda kukuomba zaidi ni ya kwamba hizi nyumba za affordable housing wasizikose, kwa sababu wengi wao wanaishi katika vitongoji duni, ijapo wanajituma ili kuhakikisha kwamba timu ya taifa inaenda mbele, wako katika mazingira yasiyofaa, wako katika mazingira duni zaidi. Wengine wao unapatana nao wanaishi Mathare, wengine wao wanaishi Dandora. Kindly, Mr. President, ensure that the affordable housing project reach these players as an offer from you. Nikiacha mambo ya kandanda kidogo, juzi Wakenya wenzangu tumemsikiza Rais wa Kenya Mheshimiwa William Kipchirchir Arap Ruto akisema ya kwamba kuna ufisadi mkubwa unaendelea katika bunge ama jengo la bunge. I think hapo awali nilisema na nikarudia kwamba kama kuna watu tunapaswa kulaumu wa kwanza katika usambaritaji ama katika kueneza kwa ufisadi ni wabunge wetu.
Wabunge.
Na umesikia tu Rais Ruto juzi ameguzia tu, na umesikia mlipuko na mnunguniko ambao umekuwa katika bunge zote, seneti pamoja na bunge la kimataifa ama bunge la kitaifa, wote wamekuwa na manunguniko ya kwamba rais, kama unajua kweli ni kuna ufisadi hapa, mbona usiwataje? Wengine wanasema ya kwamba juzi nilikuwa aibu sana, mbunge fulani wa kule Siaya kule Ugunja anasema ya kwamba ni William Samoei Ruto alimpitishia finance bill. Wanasema ya kwamba ni William Samoei Ruto ndio alimpitishia SHA. Stupid. Stupid of you, MP.
Hey,
That is very much stupid of you.
Nonsense.
You are not sent to parliament to pass bills for William Samoei Ruto.
Yes, sir. True.
You are not taken to parliament so that mufurahishe rais. Na wewe na akili zako dhaifu, na akili zako hafifu, na akili zako finye, unakuja kwa runinga na mbele ya umati unasema that you passed the financial bill for William Samoei Ruto. Idiot. Who elected you?
So stupid.
Who are you representing? You need to vote for the common mwananchi, not for a sitting president.
Exactly.
So it is shameful for you. It is so shameful for you as an MP to come and tell us that you voted finance bill for Ruto. It is so shameful for you to tell us that you voted SHA for Ruto. Are you representing Ruto? You need to act as an oversight body. Ni nyinyi mnapoteza Ruto kisha mnajipiga vigamba na kifua ya kwamba mnamsaidia. Shame on you. So Wakenya, I think mnaona ile ufisadi iko katika bunge zetu na wanatoka peupe. Mnasikia wazungu ama Waingereza walisema use a thief to catch a thief. Ruto is a thief and he knows very well how he's going to catch these thieves.
Hey, hawa.
And the thieves have started making a lot of noise in the parliament.
Waambie.
Because Ruto knows how to catch them. Ruto have already given them bribe na anajua ni nani alipea hongo, ni nani hakupea. So Ruto, come on. Come on, come baby, come. Come on. Mr. President, give us the list. Tell us who did you bribe, how much did you give them, and where particularly, who received the handouts, so that we know. Because it is wise, they have already started confessing that they voted finance bill for you.
Eyawa.
Then it means you paid them and they voted it for you. So, Mr.
Continue, Mr. President.
President, can you continue?
Yes.
Kaza hiyo kamba. Hapo penye umeshika ndipo hapo.
Wameanza kutapika.
Ukiwaleta watapike yote, tutakusamehea na tutawakashifu hao wengine.
Yes.
So it is high time we need Mr. President to continue coming out. Now, the next statement we need from you is a list of these MPs and how much did you pay them? Because wamethibitisha wenyewe. Mbunge akikuja parliament aseme ya kwamba we voted finance bill for William Samoei Ruto. You are so much confused. How much were you paid to vote for Ruto?
Totally confused.
How much were you paid so that SHA can pass?
Eyawa.
So it means that you knew very well that SHA was not for the common mwananchi. You knew very well that the finance bill was not for the common mwananchi, but was for Ruto. But you still voted it. Young man, young MP, Mr. Money, young idiot. I call idiot because you can't come and brag to us that you voted Ruto the finance bill Did we pay you?
To pass.
Did we elect you so that you favor the executive? You need to act as a role model. You need to act as a spearheader. You need to act as an oversight. So MPs, it is high time mwanze kujileta peke yenu na useme poleni Wakenya, tulichukua hii pesa na tukupitisha hii. Or else MPs, you are becoming one time. It's not even Kasongo. Kasongo, we will forgive you when you come out and read the list of the MPs that you bribed and the corruption that you just mentioned the other time, that there are some people who have made the parliament to be the most corrupt. And I said it here. Narudia.
Continue.
There is an analogy that I said here ya kwamba ukinunua ng'ombe na ulete mchungaji wa kumwangalia ng'ombe huyo, ng'ombe huyo akiingia shambani, hautalaumu ng'ombe, laumu mchungaji. Ng'ombe yetu Kenya ni William Samoei Ruto.
Eyawa.
Wachungaji wake ni wanabunge. Ng'ombe imeingia kwenye ghala, imepita shamba, imeingia mpaka inakula ghala. Alafu mchungaji anakuja kusema, ng'ombe, unajua ulinipea kitu kidogo, nilikuwa nakula chini ya miti, sasa nilikupea nafasi ukule na unasema nilikupea nafasi. It is high time. So I want to finish it by saying, Kenyans, let's stay alert, let's be very keen and let's be on the watch, because ndio sasa wameingia stage. This is the part we were waiting for. This is the real part we as Kenyans are waiting for. Let them come out and mention each and every evil that they have been doing there. Mr. President, continue. Kesho kuja sema tena ufisadi ingine, mwingine akuje asimame nayo ama akuje ajitetee. Tutajua wezi ni kina nani, wanajificha wapi. Asante.